Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Nchi za Ulaya zinatabiriwa kwamba huenda kukazuka vita kubwa zaidi kuliko vile vya nchini Ukraine. Wakati nchi za magharibi ambazo zimeunga mkono upande wa Ukraine wakati wa vita kati ya Urusi na Ukraine, Marekani iliongoza vita hivyo kwa kutoa fedha pamoja na silaha za kutosha. Lakini wakati huu baada ya ujio wa rais mpya wa Marekani Bwana Donald Trump, miongoni mwa mipango yake ni kuona vita hivyo vinakamilika, lakini bado kuna mataifa ambayo yanapanga kuongeza mapigano huko nchini Ukraine kwa kupeleka idadi kubwa ya silaha, lakini pia kupeleka wanajeshi wa kutosha. Kwanza ni Umoja wa Ulaya wenyewe. Umoja wa Ulaya umedai kwamba utapeleka silaha za kutosha nchini Ukraine na umeongeza bajeti yake ambayo wataipeleka katika siku za hivi karibuni nchini Ukraine kwa ajili ya maandalizi ya mapambano zaidi. Kadhalika, moja kati ya nchi kama vile Uingereza pamoja na Ufaransa zimekubaliana kwamba zitapeleka wanajeshi 30,000 ambao ni kwa ajili ya kulinda amani baada ya kumalizika kwa vita, kama ambavyo Marekani na Urusi wanaendelea kufanya mazungumzo. Lakini wachambuzi wa mambo na wachambuzi wa diplomasia na vita pia wamegundua kwamba idadi ya wanajeshi hao ni kwa ajili ya mapambano zaidi kati ya Warusi na watu hao, kwa maana wanajeshi hao kutoka Ufaransa pamoja na Uingereza. Hata hivyo, inadaiwa kwamba barani Ulaya kumekuwa na kambi mbili. Kumekuwa na kambi ya wale ambao wanahitaji mapigano zaidi, lakini pia kumekuwa na kambi ambayo inaongozwa na Marekani ambayo baadhi ya mataifa yamekataa kabisa mapambano dhidi ya Urusi. Mataifa hayo wakati huu yanaonekana kama vile kuunga mkono upande wa Urusi, lakini pia moja kati ya taifa ni pamoja na Uturuki ambalo limeweka wazi kabisa kwamba nchi za magharibi zinazidi kumomonyoka na EU inazidi kufa kabisa, kiasi kwamba katika miaka hivi karibuni kama wataamua kupambana zaidi na Urusi, ni wazi Urusi huenda ikatumia makombora mazito na kusababisha vita kuwa kubwa zaidi na kusababisha mauaji ya kutosha. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anajaribu kutumia nguvu kubwa kuzuia hili. Wachambuzi wa mambo wanadai kwamba imefikia hatua wakati huu rais wa Marekani wa sasa Bwana Donald Trump ameamua kuwa tofauti kabisa na nchi za kimagharibi. Mpango wake ni kuona kwamba hataki kushiriki tena katika vita hivyo ambavyo Marekani imetumia fedha nyingi. Lakini wakati huu ambapo Ufaransa kupitia rais wake Emmanuel Macron aliyefunga safari kuelekea nchini Marekani amezungumza na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, lakini amekuwa akibishana naye juu ya kile kinachoendelea nchini Ukraine. Inadaiwa kwamba Bwana Emmanuel Macron alienda kumshinikiza Bwana Trump juu ya kuendelea kwa vita huko nchini Ukraine, lakini pia akimshinikiza zaidi kwamba nchi za Ulaya zishirikishwe katika kumaliza vita hivyo. Lakini Trump alikuwa na msimamo uliosimama, na wakati huu rais huyo Bwana Emmanuel Macron anakutana na viongozi wa mataifa ya Ulaya, ikiwa ni pamoja na Ujerumani, ikiwa ni pamoja na Uingereza pamoja na Ufaransa. Na moja kati ya kauli yake aliyoitoa anasema kwamba lazima wasimame imara kwa ajili ya kupambana tu na Marekani ili ikubali nao washiriki katika mazungumzo ya kutatua vita hivyo. Kadhalika, rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Ulaya Antonio Costa ndiye aliandaa mkutano huo. Amesema ulikuwa wa manufaa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano maalum wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya utakaofanyika wiki ijayo kujadili jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya sera ya Marekani kuhusu vita nchini Ukraine. Na wao mpango wao ni kuona kwamba vita hivyo vinazidi kuendelea, na imedaiwa kwamba Umoja wa Ulaya tayari umeshaandaa bajeti kubwa tofauti na bajeti ambazo wamezipeleka katika miaka hivi karibuni huko nchini Ukraine kwa ajili ya Ukraine kupata nguvu nyingine ya mapambano, na idadi ya wanajeshi ambao Uingereza na Ufaransa imewaandaa karibia 30,000 ni idadi ya mwanzoni kabisa ya kuanza kwa ajili ya mapambano zaidi. Lakini Urusi inasema kwamba ipo tayari kwa ajili ya mapambano, lakini inadaiwa kwamba kuna baadhi ya mataifa kadhaa ikiwa ni pamoja na Slovakia, ikiwa ni pamoja na Uturuki, mataifa kama vile Korea ya Kaskazini yameapa kwamba yataingilia kati mzozo huo na kwamba vita hivi vitakuwa ni vikali mno kama ambavyo imetajwa na wajuzi wa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, ambaye anatarajiwa kufanya mazungumzo na Donald Trump siku ya leo Alhamisi, anasema nchi yake iko tayari kuwapeleka wanajeshi wake nchini Ukraine kama sehemu ya ujumbe wa kulinda amani baada ya vita, lakini inadaiwa kwamba makomando hao kutoka Uingereza huenda wakapambana zaidi.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema nchi yake haiwezi kulikubali pendekezo lolote linalohusu kupelekwa nchini Ukraine wanajeshi wa Ulaya. Amesema wazo kama hilo linalenga tu kuchochea mgogoro na kutengeneza hali ngumu ya kutatua mgogoro huo. Marais Emmanuel Macron na Donald Trump walionyesha utofauti mkubwa wakati wa mkutano wao na kwamba walikuwa na mitazamo tofauti wakati wa mkutano wao siku ya Jumatatu kuhusiana na suala la Ukraine, hali iliyofichua kuwepo mgawanyiko kati ya Marekani na bara la Ulaya baada ya rais wa Marekani kutangaza kwamba anayo njia ya haraka pamoja na Urusi ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.